Kuuza kwenye yale maduka ya gold ukosi milioni 200. Sasa mimi akinifunga hawa wameondoka na ngao ya jamii hawa. Wameondoka na ngao ya jamii.
Ndio.
Eh bwana, na hapa naomba serikali siingilie kati. Naomba kamanda Mlilo asiingilie kati. Wakinifunga walenge miwani tatu waje nisaule nguo zangu zote wasepe nazo, natembea uchi mpaka Majohe.
Unatembea uchi.
Nataka Majohe. Na mimi nakwambia waje nivue nguo zangu zote.
Ila wao Chopolo wanajivunia kwamba wana beki mstaarabu, wanasema beki mstaarabu Rushaina ambaye anafanana na Virgil van Dijk wamempata.
Kwanza unavyosema Lushena wewe unakuwa unamuongezea umaarufu.
Baba ndo anajua.
Anaitwa Lucy. Anaitwa Lucy. Mimi na beki namba 3 unajua anaitwa nani? Anaitwa Mohamed Salah. Unamjua Mohamed Salah wewe? Wewe unajua Mohamed Hussein anaitwa Mohamed Salah. Sasa yule Mohamed Salah anakwambia wewe anatoka namba 3 yake, anaenda kucheza na namba 11 kule.
Yule
Sasa piga mahesabu, ni jitu lenye hasira hilo. Sasa piga mahesabu anakwenda kupata adhabu ya kiasi gani?
huyo mtu anemzungumzia Mohamed Hussein wakati yuko Simba alikuwa anaitwa Zimbwe.
Mohamed Salah.
Zimbwe Junior. Sasa hivi anakwenda kuitwa Zimbwi.
Zimbwe.
Zimbwi.
Wala.
Zimbwi. Sijui umenielewa?
Baada kumkosa.
Ina maana gani? Hakuna kitu, mpira umekwisha.
Baada kumkosa.
Leo Simba tuna akili.
Jamani, kwenye matamasha naambia mchezaji gani wa kwao wakati anatambulishwa nani alicelebrate kama Mohamed Salah?
Huyo hawezi kuongea pointi ya maana hata
Nani alicelebrate? Wewe unafikiri kule kucelebrate hajasoma, hajui maana kucelebrate, kusherehekea. Hajasoma, naambia someni anakimbia mvua. Hajasoma. Hajasoma kujua maana celebrate. Wewe hujasoma hujui maana kucelebrate. Haya, unajua maana Ezekiwa? Unajua maana Ezekiwa?
Wewe unajua.
Maana Ezekiwa dawa. Sasa ngoja nikampe dawa leo.
Dawa gani hiyo? Dawa gani?
Hajasoma huyo.
Dawa gani hiyo?
Unamwona huyo nyoka? Huyu nyoka nimemtoa Uswizi na mwenyewe. Anagonga mpigo mmoja unakufa na kufariki.
Huyu yuko pale huyu yuko bana.
Unamwona huyo? Unamwona? Sasa ngoja bwana. Kwanza ngoja. Unajua tarehe 20 ngapi ile mechi ya tarehe 25 ulikimbiaga? Ngoja niwachungulie wanakuja ama hawaji. Wanakuja wanamalizia juisi, namuona Kapombe anakunywa juisi. Na Mohamed yule Selemani yule Sele yule anakunguta mpaka na chupa kabisa. Yaani anabeba mpaka na ukoko wa juisi. Wote wanakuja
Hapo sasa unataja kikosi hicho. Naona.
wanakuja na hata Lucy mwenyewe namuona anakuja. Hata anakuja Lucy anakuja. Alafu mimi niulize kwa babu ngapi leo?
Muulize babu anasemaje?
Babu ngapi huko? Tano, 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 tano. Leo babu wangu ananiambia tano. Baba, leo ni mwendo wa kucelebrate tu kaka. Mwendo wa kusherekea. Nataka nikiwa naenda kule wapi kule?
Wewe hauna kikosi cha kusherehekea wewe.
Angola. Hii ngao naondoka nao mpaka Angola.
Wao wanasema wana ubaya ubora part 2 ndio inaanza leo.
Ubaya ubote weke mazombi. Wewe kuona lingana mazombi juu hapa. Najua sasa anaitwa mazombi man.
Yeye anamuuliza babu yake sasa. Sasa hapa ili twende sawa, aongee mmoja mmoja twende sawa.
Huyu anaongea sana.
Sasa wanasema wamesemaje kwanza? Wana ubaya.
Ubora part 2.
Ubaya ushakufa. Ule ubaya ubwete aka mazombi man. Wewe kusikia juzi wanajiita mazombi. Wewe binadamu unajipaka matope kama mtu aliyokufa. Angalau mtoto Zuchu alivyowafunika hapa. Kaingia msafi.
Kaingia na boga.
Katoka hana hata kokoro. Yule boga, yule Mbosso yule.
Kaingia na
Yule Mbosso kuna ule uingiaji wake amekopi na kupesti. Kaangalia picha moja inaitwa Mad Max Fury Road. Unajua ile picha la Mad Max Fury Road?
Umemaliza?
Lakini si ubunifu pale.
Ubunifu kutoka wapi?
Muulize umemaliza?
Ameiga, amekopi na kupesti.
Sasa
Ile picha inaitwa Mad Max Fury Road. Kwa ile kakopi na kupesti.
ngoja nikwambie.
Kwa Zuchu moja na sawa na kina Mbosso 100.
Tulia wewe. Tango kutulia, usiongee sana. Tango kutulia. Brother. Show zile. Ona Zuchu alivyoingia. Kwanza kaingia na boga ndani. Uwanjani boga lile.
Boga ile.
Sawa eh? Alafu kapiga show zake pale ili amfunike nani?
Kugonga.
Mbosso. Ameshindwa, muda wote anabadilisha badilisha nguo. Muda kwanza amejikojolea hiyo anabadilisha nguo muda wa masaa 24. Hii nguo hii atoke hapa, nguo hii mara hii amejikojolea.
Lakini sasa si ubunifu.
Sio ubunifu gani ule? Yaani pale mtu amejikojolea anabadilisha nguo zingine. Umeona? Ndio nakwambiaje? Ndio maana nakwambiaje? Hawa tu wahesabia leo kipigo chao kiko pale pale, pale pale. Is.
Ziko pale pale.
Pale pale is.
Shukrani sana.
Nikitoka njoo niambie blaza.
Mwana unifunge.